Usifanye uache unachokifanya. Bwana Yesu atukuzwe. Sauti ya maadui isikupinge, songa mbele. Matendo ya Mitume 28 kuanzia penyewe.
Kwa uwezo wa Yesu nitasoma.
Aha.
Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida.
Aha.
Kwa maana waliwasha moto, wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Aha. Aha. Aha.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzonga-zonga mkononi.
Aha. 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 Aha.
Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari haki haimwachi kuishi.
Aha. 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 Aha.
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Achia hapo, tutaendelea.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kuongea na mtu. Kuna mtu amekuwa akifanya kitu, lakini kuna watu wamempinga kupitia maneno. Kuna mtu anafanya huduma, kuna mtu anajenga, kuna mtu anasomesha, kuna mtu ako katika ndoa yake, lakini maneno yamekuwa mengi katika maisha yako mpaka unajiuliza nitafanya nini? Bwana Yesu atukuzwe. Mpaka unajiuliza nitafanya nini? Nataka kuzungumza na mtu na huyo mtu ya kwamba tulipookoka tukaenda katika mji fulani, iwenda ni mji ambao unaishi, iwenda ni mji ambao unakaa, iwenda ni mahali umezaliwa, umeanza kufanya kitu fulani, lakini wanadamu wameanza maneno, wanasema wewe si mtu wa hiyo mji, wanasema hata ukifanya hautafanikiwa. Wakati Paulo aliokoka, alianza kuona mambo mengi katika maisha yake. Wakati mtu unambeba Yesu, upingamizi ni mingi. Wakati mtu unataka kufanya jambo katika maisha yako, wakati umeokoka, mambo ni mingi. Wakina Farao watanena, kina Yuda watakusaliti, kuna wale Masadukayo watakutafuta maneno ili waende wakaambie watu wakupinge unachokifanya. Wakati mwingine unapotaka kufanya jambo, jifundishe kunyamaza. Jifundishe kwanza kuzungumza na Yesu. Ukishazungumza na Yesu, basi uje ukifanye kitu ambacho unakifanya. Kabla hujaitoa kwa watu, hakikisha unakutana na Yesu. Weza kutana na Yesu mlimani, weza kutana na Yesu katika madhabahu. Wakati Paulo alienda kule Melita, alipofika Melita akaona wenyeji wanaishi baridi sana, akaanza kuwasaidia, akaenda kutenya kuni, akaleta ili awashe moto, hao watu wapate kuota ule moto. Lakini alipofika kulikuwa na nyoka ikaenea kwa mikono yake. Alipochukua ile kuni akibeba, kumbe amebebea ndani nyoka. Wale wenyeji walipoona ule nyoka akilewalewa.